Mtazamaji, na kwenye sekta ya afya ni kuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha ametoa changamoto kwa watafiti hapa nchini wabuni njia ambazo zitaimarisha utengenezaji na utumiaji wa bidhaa za matibabu humo nchini. Waziri huyo amesema nchi hii inaweza kuokoa hadi shilingi bilioni 550 zinazotumika kila mwaka kuagiza bidhaa za matibabu, huku Wakenya wakitumia asilimia 20 pekee ya bidhaa zinazotengenezewa humo nchini. Akiongea wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la 14 la kila mwaka la sayansi na afya la taasisi ya utafiti wa matibabu humo nchini, yani KASH, iliyoandaliwa jijini Nairobi, Nakhumicha aliagiza halmashauri ya KEMSA kununua bidhaa za matibabu zilizotengenezwa humo nchini. Aidha, alisema hatua hii itaiwezesha nchi kufikia malengo yake ya kutumia asilimia 50 ya dawa zilizotengenezewa hapa nchini kufikia mwaka 2025 na kujitegemea ifikiapo mwaka 2028.
The monies that get out of this country for health products and technologies, if that money was ring-fenced and retained within this country, the cost of our healthcare would not be as much as it is today.